Naam, karibu tena katika kipindi chako cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play, na hii ni Sanga Media TZ inakufanya matangazo yake moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam. Naenda kuangazia mchezo uliopigwa siku hizi mbili, ikiwa pamoja na siku ya jana na siku ya leo. Jana tunaangazia mechi moja kubwa ya Young Africa, mechi iliyopigwa pale viwanja vya KMC Mwenge. Young Africa kapata matokeo, kaondoka na pointi zake tatu na bado anaongoza ligi, lakini alipata magoli yake sita pale, kaweka kibindoni kwake safi kabisa. Goli mbili zikifungwa na Dube, goli mbili na zikifungwa na Mzize, goli moja Pacome, goli lingine Kabuya. Ukihesabu goli zote hizo ni goli sita. Japo na wenyewe pia waliruhusu, walishindwa kutoka na clean sheet wakaruhusu goli moja, lakini si haba, kikubwa ni pointi tatu. Hivyo mpaka sasa ninapozungumza na wewe, toka jana hadi mechi iliyopigwa leo hii, bado Young Africa yupo kileleni. Nikisema kileleni namaanisha kwamba anaongoza ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia sio tu kuongoza ligi kwa Young Africa, bali hata mfungaji bora, yani au anayeongoza kwa magoli kwa ufungaji katika ligi yetu ya Tanzania anatoka katika klabu ya Young Africa. Kwa maana kwamba Mzize mpaka saizi ana magoli yake tisa, akifuatiwa na Ateba akiwa na goli nane, lakini akifuatiwa na Rupia akiwa na goli saba. Simba Sport Club imecheza mchezo wake wa leo, lakini pia imepoteza alama mbili, ilikuwa na maana kwamba amepata suluhu ya kutoshana nguvu na wenyeji wao Fountain Gate. Lakini ilikuwa ni mechi moja ambayo ilikuwa ni tough sana hadi Simba Sport Club kilichotokea nadhani kila mtu anafahamu, baada ya Simba kupata hiyo suluhu. Lakini tumejaribu kupita kwenye baadhi ya akaunti za watu mashuhuri, mashabiki wa klabu za Simba, tukiona nini walichokiandika, lakini hatutoweza kupita kwenye kila akaunti ya baadhi ya watu mashuhuri ambao ni mashabiki wa Simba Sport Club, ila nitaenda kusomea machache aliyoandika Ahmed Ally ambaye tunamfahamu kama ni meneja mawasiliano katika klabu ya Simba Sport Club. Kwanza kabisa yeye kamposti katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kamposti Chasambi, lakini pia kuna baadhi ya maneno kayaandika, nadhani mimi nitaenda kuyasoma tu, lakini kila mtu ataenda kuyatafsiri kwa namna anavyoelewa yeye. Kwa maana mimi naweza nikatafsiri baadaye kaleta kwa mtazamo mwingine tofauti. Miongoni mwa vitu alivyoviandika baada ya kumposti Chasambi, anaandika maneno yafuatayo. Akasema, rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ungekuwa kimaumbile tungesema umebarehe. Hii leo matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikutishe, yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Naendelea kunukuu. Kosa hili linaongeza ukomavu. Ndugu zangu wana Simba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea. Na tukumbuke kabla kujifunga alishaisaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo. Sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo. Bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusichukie. Tukasirike lakini tusichukie. Na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi, familia yake, kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapitia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja, tunasonga mbele. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba. Tunajua kilichotokea. Chasambi alirudisha back pass ambayo baadaye ikaenda kuzaa goli ambayo Simba Sport Club akawa amejifunga na baadaye hapo akapata suluhu ambayo inafanya katika msimamo wa ligi Simba Sport Club anashika nafasi ya kwanza, anashika nafasi ya pili, kumlazi, anashika nafasi ya pili, huku Young Africa akiwa anashika nafasi ya kwanza akiwa yupo kileleni na anasema hakuna mtu wa kuja kumtoa pale juu. Lakini hatukuishia hivyo tu, tukapita katika akaunti ya msemaji wa klabu ya Yanga, tunajua ni mahasimu hao, Lakini wasimu wao sio wa ugomvi wala sio wa ubaya, ni kwa ajili ya kufurahishana, kuchekeshana, vitu kama hivyo. Tukapita katika kaunti ya Ally Kamwe. Nadhani hakuna asiyemfahamu Ally Kamwe. Ally Kamwe naye bwana ameposti msimamo wa ligi. Nadhani kila mtu ambaye ana simu kubwa anaweza kaingia katika akaunti ya Ally Kamwe. Yeye kaposti msimamo wa ligi. Lakini msimamo wa ligi wake alioposti bwana, yani huwezi kuonyesha na hujulikani naye anaongoza ligi na anafuatia na ni watatu na ni wa mwisho. Lakini akaandika maneno yafuatayo. Akasema ukiwaomba makolo msimamo wa ligi, afu akaandika akaweka emoji za kucheka. Tafsiri yake ni nini? Kwamba akaposti picha ambayo yani kaposti picha ambayo haionyeshi, yani haireflect kitu chochote, ni kwa maana ile picha yenyewe jinsi ilivyo, yani huwezi kujua naye anaongoza ligi na anafuatia. Alafu akazunguka akaandika kwamba ukiwaomba makolo msimamo wa ligi, kwa maana kwamba ukiwaomba au ukiwauliza mashabiki wa Simba kwamba nani anaongoza ligi, hivyo ndio jinsi wanavyokutajia msimamo wako, wanakuwekea msimamo ambao haueleweki, lakini pia akaweka emoji za kucheka. Tunajua hawa watu ni wasemaji wa hizi klabu kubwa mbili, lakini wanasherehesha kwa namna moja au nyingine, lakini sio kwa ugomvi. Kwa maana wanasherehesha, tunafurahi, mashabiki wa Simba wanafurahi, mashabiki wa Yanga wanafurahi, vitu kama hivyo. Lakini huu ni mpira wa miguu. Jamani, mashabiki wa Simba itakiwa mjue hilo kwamba huu ni mpira wa miguu na wale wanaocheza ni binadamu na sio maroboti. Lakini Yanga Afrika kiukweli inafanya mambo makubwa. Tumeshuhudia, nadhani wengi mliobahatika kwenda uwanjani au msiobahatika kwenda uwanjani, mlikuwa katika vibanda umiza mbalimbali au mko majumbani, mmeona namna gani mpira wa Yanga anavyocheza, namna gani Yanga jinsi performance yake ilivyo. Kuna baadhi ya mashabiki tuliowahoji wanasema kwamba Yanga bwana alicheza na kibonde. Mimi binafsi kwa maoni yangu nakataa kwamba Yanga Afrika alicheza na kibonde. Kwa nini? Kwa sababu moja kuu. Kwa sababu kila timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara hiyo sio kibonde. Kwa maana kwamba mpira wetu wa Tanzania kuna daraja la kwanza, kuna daraja la pili, kuna daraja la tatu. Haiwezekaniki leo hii timu inashiriki ligi kuu Tanzania bara ikifungwa goli nyingi na timu hizi kubwa watu bwana ni kibonde. Hapana, mimi ninachokiamini mimi ni kwamba timu iliyocheza na Yanga Afrika, Yanga Afrika ilikuwa ni bora kuliko mpinzani wake, na si kwamba labda ni timu ambayo kwamba ilikuwa ni kibonde. La hasha. Sitaki nikuchoshe mtazamaji wa Sanga Media TZ, nilikuandalia hayo tu machache kuangazia vilabu vyetu vikubwa hivi viwili ambavyo Simba Sport Club huku nikaangalia na Young Africa. Nikutakie jioni njema. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, andika chochote kile tutakujibu. Ingia katika DM yangu nitakujibu, au katika akaunti zetu za channel yetu Instagram, Facebook, tutajibu maoni yako. Dondosha comment yako hapo, lakini tunaomba support yako ya kulike, kucomment na kusubscribe. Usiache kutazama Sanga Media TZ. Chao.